Sasa tuko na mtihani huu wa maradhi haya ambapo kwa sasa imesharipotiwa kuna wagonjwa 7, lakini pia kuna wale ambao walikuwa wako karantini, nadhani watu 300 na ngapi, imezidi zaidi ya 24, wako 405. Tuna idadi ya watu 405 hawa ambao wako katika, na hii ni taarifa ambayo hata hivi leo tulikuwa tunazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Afya, imezidi zaidi. Sasa sisi tuna jukumu la kusimamia shughuli za misikiti. Jambo lolote ambalo tuseme kwamba ni rehma, kwa sababu ikiwa kama utakuja mtihani ambao wale watu utawakurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu, yani ule mtihani utawapeleka watu kuwa karibu na Mola wao, basi tunasema kwamba hiyo ni rehma. Lau kama ingekuwa mtihani ambao unazidi kuwaweka watu mbali, sawa, hiyo ingekuwa ni shida sasa. Lakini tuseme kwamba hii ni rehma na sisi kubwa tumepokea, na tuendelee kushirikiana kwa kupeana maelekezo na nasaha mbalimbali. Sasa ofisi ya Mufti tulikutana na viongozi wa Wizara ya Afya kwa pamoja na kikao chetu cha Baraza la Ulama, tumekaa pamoja kuweza kuona kwa ujumla wake mambo haya yakoje na zaidi katika misikiti. Sasa ofisi ya Mufti imekuja na mambo yafuatayo. Tuna mambo kiasi ya 6 mpaka 7, tutaeleza kwa ufupi sana kwa sababu pia tusiendelee kukaa muda mrefu humu ndani. Jambo la kwanza ambalo tuko nalo na zaidi linalenga katika namna ya kuchukua tahadhari, na nyi wenzetu waandishi wa habari mtakuwa mna nafasi nzuri ya kuweza kutusaidia katika kuwafahamisha wananchi, kuwafikishia taarifa wananchi ili waweze kufahamu ukubwa wa jambo kama hili. La kwanza, sala za jamaa misikitini. Sala za jamaa misikitini zitaendelea kama kawaida, tofauti na taarifa kwamba misikiti itafungwa itafanyajwe. Taarifa ya kwamba sala za jamaa misikitini zitaendelea kama kawaida, lakini kwa utaratibu ambao sasa misikiti yote inatakiwa ifuate, misikiti ya Unguja na Pemba, tukae kwa kupeana nafasi, at least isipungue baina ya mtu na mtu mita 1.5. Utaratibu huu at least utaweza kutusaidia katika kuchukua hiyo tahadhari, kwa sababu Uislamu unasema wahudhu hidhrakum, chukueni tahadhari yenu. Hizi aya tutazikariri mara kwa mara kwa sababu tahadhari ni kitu muhimu sana. Lakini jambo la pili ambalo tuko nalo, tuendelee katika misikiti yetu kuomba dua ya kunuti. Hii utaratibu wengi tumezoea katika dua hizi, tunaanza zile Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita. Hii kunuti za aina hii za mitihani kama hii, maana watu wengi bado wengine hawafahamu, na sikosa kwamba kwa mtu hajafahamu, sisi jukumu letu kuwafahamisha. Misikiti yote utakuta tu Allahumma hadina fi man hadaita, lakini asili ya kunuti nazil hizi kunuti ambazo zinapotokezea matatizo kama haya ya tauni, kama maradhi na mambo mengine, asili yake tu tunaleta kunuti ile dua moja kwa moja. Jambo la tatu ambalo tunalisisitiza na tunalielekeza hapa leo kwamba kila msikiti uhakikishe kwamba unaweka sabuni. Kila msikiti uhakikishe kwamba unaweka sabuni kwa ajili ya waumini wanaoingia katika misikiti kuweza kunawa nje, na hata pengine ikibidi tu mazingira mengine, hata tu pengine katika mahodhi pale, siona kuwa katika mahodhi pale ukinawa pia sio tatizo, sababu nje mnako mazingira mengine unaweza kusababisha huo uchafu, lakini ndani katika mahodhi yale unaweza ukaweka sabuni pale kuona kwamba kila mmoja anayeingia msikitini kunakuwa kuna sabuni. Lakini ushauri mzuri ambao tunashauri katika jambo hili ni vizuri kama kuna uwezekano kila mmoja kati ya udhu nyumbani. Haya tuliyasema katika kikao kilichopita na leo tunakariri tena kwamba ni vizuri kila mmoja akatia udhu nyumbani. Sasa kama umekuja zako msikitini, ule mfereji ambao unakamata wewe, kama amekuja mwingine amekamata na tayari ana virusi, sio ameathirika, ni mgonjwa, si ndio? Na wewe ukija ukikamata pale pale ukifungua, maana yake nini? Alwiqayatu khairun min alyakinga ni bora na ni rahisi kuliko tiba. Lakini jambo jingine ambalo liko hapa, tuombe vyombo vya habari, ni vizuri wakaacha au wakaachana na mambo yote yanayokwenda kinyume na maadili.
Kwa sasa kama vile mathalan miziki saa zote tu katika baadhi ya vyombo vya habari tunasahau kama tuna mtihani hivi sasa. Tuweke vipindi vya dua, tuweke vya kumuomba Mwenyezi Mungu atuondoshee huu mtihani. Jambo jingine ambalo liko hapa, tueleze vile vile wananchi wote wananasihiwa kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuacha kufanya mzaha. Jambo hili tumekusha kulieleza, lakini bado tunaliona kwa baadhi ya watu mbalimbali wanaendelea kufanya mzaha. Kwa hivyo waendelee wananchi kumcha Mwenyezi Mungu kwa kuacha kufanya mzaha kwa kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya. Maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya ni muhimu sana yakafatwa, lakini na yale maelekezo yanayotolewa na viongozi wa serikali yakafatwa, lakini vile vile maelekezo ambayo yanatolewa na viongozi wa dini ni vizuri yakafatwa, na badala yake hili jambo tulichukue liwe la serious kabisa. Tusiwaogopeshe wananchi tukawatia hofu kupita kiasi, lakini tuwaeleze wananchi ukubwa hili tatizo, kwa sababu jambo lolote ambalo ndani yake hata huko msikitini ambapo tunakwenda kufanya ibada, lakini kama jambo hilo litakuwa linaweka hatari ya maisha ya wananchi au hatari ya afya za wananchi, si ndio? Jambo la ibada si ndio kubwa kwenda msikitini ukasali, au sivyo? Lakini kumbe ndani yake kama kutakuwa kuna hatari ya zile afya za wananchi zinaweza zikapata matatizo au pengine ikatokea matatizo mengine mbalimbali, basi hilo jambo si jepesi, ni jambo kubwa sana hilo. Ndivyo sivyo jamani? Hilo jambo kubwa sana. Kwa hivyo lazima jambo kama hilo tusiliingize katika mambo ya mchezo na mambo ya mzaha ndani yake. Jambo jingine ambalo liko hapa, sisi ofisi ya Mufti tuko hapa, lakini huko mitaani labda tuwaombe sasa waandishi au pengine tuwaombe hata watendaji wenzetu wa serikali, wale masheha wako kule mitaani, tuwaombe katika shehia zao, au vipi? Katika shehia zao kama kuna msikiti ambao bado haujawa tayari kutekeleza haya, watupe taarifa sisi, kwa sababu sisi tuko hapa lakini tunafuatilia haya maelekezo ambayo tunayatoa, lakini bado tuko wachache, lakini tunafuatilia kuona maagizo haya yanatekelezwa kwa kiasi gani. Lakini kule mitaani wale masheha wanaweza wakatusaidia kwa ukaribu zaidi, au sio? Katika shehe yangu mimi kuna msikiti fulani bado haujawa tayari kuleta kunuti, haujawa tayari pengine maimamu wake kuzingatia haya, kwa sababu ndani yake kuna tahadhari ya kiafya. Haiwezekani tuhatarishe usalama wa watu wetu. Tunawaomba sasa maimamu, sababu sisi tunaile maimamu wa misikiti yote ya Unguja na Pemba, maimamu wa misikiti pamoja na kamati za misikiti, tunaomba vizuri, tunaomba kwa heshima kubwa na taadhima. Haya ni maelekezo na ni maagizo, wayasimamie haya. Ule ushindani wakati mwingine unakuwa haufai, na hiyo kuleta mzaha katika mambo ya msingi kama haya pia unakuwa hayafai. Tunaambia jamani, katika misikiti tuleteni kunuti. Basi bado unapata taarifa kuna baadhi ya misikiti au maimamu wa baadhi ya misikiti hawako tayari. Jamani, tunaambizana katika kuzika na kuchukua jeneza tufanyeni utaratibu huu. Bado kuna baadhi ya misikiti, si yote, kuna baadhi ya misikiti au baadhi ya kamati misikiti mingine wanakuwa hawako tayari kutekeleza. Sisi Waislamu asili yetu na misingi yetu tunatakiwa tuwe watiifu.